Uhali gani mwanafamilia Fredy Mastory? Matumaini yangu uko salama kabisa na mwenye afya njema. Leo hii niko hapa basi kuweza kukuletea taarifa ambayo imekuwa ikitrendi mitandaoni. For this time imekuwa ikizunguka sana mitandaoni kote na imekuwa ndio trending story, yani habari ya mjini. Sasa ifahamike kama ndo mara yako ya kwanza basi unatazama video hii katika channel hii ya Fredy Mastory, tafadhali bonyeza maandishi mekundu chini ya video imeandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama kengele ili kuweza kupata basi zetu all update za kila wakati. Bwana, moja kwa moja basi nikuletee taarifa hiyo ikimhusu mtu mzima Harmonize pamoja na bibie Kajala Frida Masanja. Bwana, ifahamike wawili hawa wamekuwa ni wapenzi wa kitambo sana, lakini waliweza kutengana kutokana basi na kupishana kwa mambo fulani kati ya Harmonize, Kajala pamoja na Paula. Sasa penzi hilo hapo tayari limekwisha rudi upya. Kwa sasa tunavyozungumza, Harmonize pamoja na bibie Kajala Frida Masanja penzi lao limeweza kurudi upya. Na hii tayari kama ni mtazamaji mzuri basi utakuwa umeshaweza kujionea picha ambazo zinasambaa mitandaoni zikionyesha wawili hawa wamekuwa wakionekana mara kwa mara hapo pamoja. Sasa ifahamike Harmonize pindi ametua Kenya aliweza kutua na bibie Frida Masanja Kajala wakati anaenda kupiga show, lakini Kajala alikuwa haonekani katika picha za Harmonize, lakini alikuwepo naye. Sasa baada ya kuweza kumaliza show kule nchini Kenya, leo hii yupo Dubai pamoja na bibie Kajala Frida Masanja wametua huko basi kuweza kula bata ama kuweza kusherehekea sikukuu ya Idi. Sasa hii ni picha ambayo unaweza kuiona, picha ambayo imesambaa mitandaoni ikiwaonesha wawili hawa wapo kule Dubai wakila bata kwenye swimming pool, wakiogelea kwa furaha zote. Inaonesha Harmonize tayari furaha yake imeweza kurudi kama alivyoweza kuimba, alivyoweza kumwimbia nyimbo Kajala kwamba yeye ndo furaha yake. Sasa Harmonize inaonyesha furaha yake tayari imekwisha kurudi. Sasa nini mtazamo wako kutokana na hiki kinachoendelea kwa sasa hivi? Tupia maoni sehemu ya section zeni, subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next.